Tatizo hili linaonekana kushamiri sana katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro.
Ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Morogoro Janet Machullia akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio mbalimbali ya utendaji kazi wa taasisi hiyo katika kusaidia jamii na serikali kwa ujumla. Machullia anasema miongoni mwa mafanikio aliyopata ni pamoja na kurejesha shamba kwa kikongwe wa miaka 70 mkazi wa wilaya ya Malinyi alifahamika kwa majina ya Ngwalu Kudeha ambaye alidhulumiwa na mume wa binti yake baada ya kumpa fedha kiasi cha shilingi milioni 4 ili amnunulie shamba lenye ukubwa wa ekari 15.
Nini alifanya hivyo? Alifanya hivyo kwa sababu katika mchakato wa mauziano wao ndio walikuwa wanasimamia na waliandika majina yao baada ya kuandika jina la bibi yule kikongwe. Kwa hiyo TAKUKURU pia ililifuatilia kwa kina sana hili swala na tuliweza kugundua katika uchunguzi wetu kwamba ni kweli yule bibi zile fedha zilikuwa zake, na wakati anafanya hayo mauziano alitumia mashahidi, na pia tuliweza kufuatilia michakato ya miamala wa utumaji wa fedha kwa sababu alitumia mamlaka zile za utumaji wa fedha ambayo ilikuwa ni rasmi kabisa. Kwa hiyo tulibaini ni kweli huyu Bibi Gwalu Kudeba alituma shilingi milioni 4, na kwa sababu hiyo pia hata tulipofanya mahojiano na wale waliodai kuwa shamba hilo eneo ni la kwao, yani yule mkwe wake na familia yake, walikiri kwamba ni kweli yule bibi alituma fedha. Kwa hiyo mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 TAKUKURU imemkabidhi rasmi shamba lake Bi Ngwalu Kudeba baada ya huyo mkwe wake na jamii yake kuona kwamba walichokuwa wanakusudia kufanya ni dhuluma.
Katika hatua nyingine, taasisi hiyo imefanikiwa kurejesha nyumba ya mkazi wa kijiji cha Ihenje wilayani Gairo baada ya kudhulumiwa na mfanyabiashara ambaye alimkopesha shilingi 150,000 na kushindwa kurudisha.
Baada ya kuona kwamba amemwambia unilipe ndani ya kipindi ambacho hakijatimia miezi 6, kipindi cha mkataba walichokubaliana, akamwambia sasa aachie dhamana ambayo ni ile nyumba yake ya vyumba viwili na lile eneo lake ili iwe fidia kwa mkopo wake. Kwa hiyo TAKUKURU iliweza kuingilia kati na tukashughulikia kikamilifu, tukafanikiwa kumrejeshea nyumba mnyonge huyo, ambapo yeye atawajibika kulipa tu thamani halisi ya deni na riba ya 20%, tofauti na mkataba wa awali ambao waliingia wa miezi 6 na kulipa shilingi 300,000.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa Morogoro wakaona haya ya kusema.
Kwa mtu usipotoa zile pesa huwezi kukusaidia kupata kazi kwa sababu ajira zimekuwa chache. Ila endapo ajira zingekuwepo nyingi, ingekuwa haina haja ya mtu mpaka kutoa pesa ili ndio uweze kupata opportunity ya kuweza kupata kazi.
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa inategemeana, je, yule tunasema mpokea na mtoa katika hapo wanaweza akawa katika mmojawapo akatengeneza mazingira ya rushwa.